Na namna moja ama nyingine na hiki kidude.
Swala sio la kuuliza.
Hichi kidude kwa sisi mashabiki ndio kinafanya sisi tujue leo mtu anafungwa ngapi. Lakini katika mfumo wetu wa mpira, injinia, rais wa vilabu vyote, mzee wa Morocco na Ali Kamwe mzee wa Morocco wanafanya timu iende vizuri. Lakini kwa sisi mashabiki tunajua hichi kibuyu kinatuambia, hata kesho kishatuambia hapa Simba atataka kushinda, lakini refari nusu avunjike mguu, atakimbizwa na raia.
Hii kazi yake sio kwamba kupata ushindi.
Kinatueleza jinsi mpira utakavyochezwa.
Kinaeleza matokeo.
Hapa kishatuambia Simba ataka trend kesho ni refari, kishasema.
Sasa sio kwamba mnajitengenezea mazingira kwamba kesho kuna ushindi hautokuwepo, mimi sije hapa uwanjani.
Mimi Simba naiangalia kwenye TV sasa, wewe mtu kesho kutakuwa na fujo kwa sababu refari inaonekana kwamba atakimbizwa. Na kishasema kwamba Simba ushindi wake wote kesho ni wa kukimbizana tu. Penati dakika 89 inaikuwa penati, hata kama mtu ameguswa nywele inaikuwa penati. Sasa huo mpira wa wapi umeona wewe? Mtu akiguswa nywele tu penati kesho dakika 89 Simba anafunga kama JKT. JKT dakika 92 mtu kaekewa penati pale. Jemedali ndo CEO wa JKT aliona hadi aibu.
Sio kwamba uwezo.
Hadi juzi Jemedali ndo kasema kwamba Simba anabebwa na penati.
Hapana.
Kwa hiyo haya mambo ya penati sisi hatuyakatai, ila cheza penati iwe ya kihalali basi. Lakini mambo ya kubeba beba namna ile sio mpira, sio football. Football ni kama hii, mtu anapigwa sita, watu wanatulia safi kabisa.
Tueleze kiwango cha Prince Mpumelelo Dube.
Prince Mpumelelo Dube walikuwa wanasema afungi. Sasa hivi ana magoli ambao hata timu yao hawana wengine.
Okay.
Dube anashinda kila mechi, Dube kila mechi anakufunga. Huyu ndio Prince Mpumelelo Dube. Na siku tutakapokutana tarehe 8, tunapokutana na Simba, Dube anaweza katia mbili peke yake. Dube tu peke yake mbili. Bado Pacome, bado Azizi.
Ila nafasi za wazi anapata lakini anakosa.
Si chances zinatengenezwa zile nafasi za wazi, ufikiri unazipata bure kwa sababu watu wanatengeneza chance. Ndio maana tunapata nafasi za wazi. Bila kutengeneza chance huwezi kupata nafasi za wazi. Utapataje nafasi wakati timu yako haitengenezi nafasi?
Hauwezi.
Ndio maana tunatengeneza nafasi, ndio maana Dube nyingine anakosa, nyingine anafunga. Na ndio mpira ulivyo.
Clement Mzize top scorer mpaka sasa.
Clement Mzize ana goli 9. Clement Mzize tumegaili kumuuza bilioni 3.
Yeah.
Tunataka tumuuze bilioni 7 Ulaya. Man City washafika, wanamtaka Clement Walidi Mzize kwa bilioni 7 na ndo tunamuuza
Mzize.
Okay.
kwa bilioni 7. Man City sasa hivi wanamtaka.
Lakini Haaland
Yeah, unajua sasa hivi kiwango cha Haaland na Mzinze kipo juu sana kwa Mzinze.
Tumedu kabisa.
Haaland unaweza kumweka benchi pale Man City.
Kwa Mzize.
Kwa Mzinze, Mzinze anaweza kucheza hata Barcelona.
Hata winga moja anaweza kacheza.
Mzinze huyu hapo unavyomuona.
Swala la kuachwa kwa Ramovic, swala la kuachwa kwa Ramovic
Akamweka Lamine Yamal nje.
Na wachia viongozi.
unazungumzia.
Ramovic mwache aondoke.
Okay.
Hata sisi tulooa unaweza kuacha mke mmoja ukamleta mke mwingine. Sawa, kama mke anakuchanganya mwache aondoke.
Na maisha yakaendelea.
Umeona?
Baadhi ya wachambuzi wanakuambia hawakumbuki timu gani imebadilisha makocha watatu kwenye msimu mmoja wakachukua ubingwa. Hii yenyewe haiwaogopeshi.
Hawakumbuki wao sawa, kwa sababu wao Simba walibadilishaga makocha msimu uliopita na hawajachukua ubingwa.
Wataona.
Wasitufananishe na sisi. Haya, sisi leo tumecheza na kocha mwingine tumefunga goli 6. Sasa ndo mfano wetu, mfano huu hapa. Sisi tumemwacha Ramovic, tumeleta kifaa kingine kipo hapo. Sasa sisi ndio tunavyotaka hivyo.
Wanasema maongoza hawajacheza wenyewe.
Nani wao? Kesho nimekwambiaje, kama watashinda basi refari atatoka kiwete, maana watampiga kesho hapo.
Takimbizwa na wanachama.
Na wanasema maneno yao, matokeo yenu ni kama status ya WhatsApp.
Sisi tunaongoza, nisikize nikwambie.
Sawa.
Sisi ndo watu tuliochukua ili kombe mara nyingi kuliko timu yoyote duniani, NBC. Tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo.
Ni mfululizo.
Hapana, kile kimezima au muda umeisha.
Ngoja nikiwashe tena. Kimeshaniambia wakinaona aibu eti sijui wasichana wenyewe mmoja tu unaona aibu. Tuendelee. Unasemaje blaza?
Tunasema kwa namna ambavyo wanaeleza kwamba matokeo yenu ni sawa sawa na status za WhatsApp, masaa 24 mmerudi, imepotea hiyo.
Sasa tuangalie kesho. Tuangalie kesho. Kesho tunataka mtu ashinde goli la kihalali.
Okay.
Sisi kukaa kileleni muda mrefu hatushangai. Tutakaa kileleni na tutalichukua ile kombe mara 4 mfululizo. Tunataka kesho kuchezeshwa kihalali. Kuchezeshwa kihalali tutasema sawa status, lakini kama kujachezeshwa kihalali status itakufa vile vile. Lakini kama kihalali sisi tutaendelea daima mbele na tutalibeba ile kombe.